Jandoni leo tunaendelea tena baada ya kuangalia hizi kesi ambazo imetolewa jana, imetolewa tarehe 12 mwezi wa 10 ya huyu jamaa ambaye amefungwa kifungo cha maisha kwa kosa la kumpiga, maana yake alimfanyia jinai na kumlawiti mgoni wake. Sasa tunaendelea kuhusiana na jandoni. Jamani, tunaendelea kuhusiana na jandoni. Kitu ambacho kinachokiongelea hapa hakina utofauti sana na hiko ambacho kimetokea, lakini hii ni swala ambalo wanaume wengi sana tunashindwa kuling'amua, au kuna vitu vimeingiliana hapa kati. Kuna vitu vimeingiliana. Inawezekana hii video nikawa nairudia au ikawa mpya, sababu nimezitoa nyingi nyingi sana. Kwa hiyo muda mwingine huwa na lose track, nashindwa kuziweka pamoja. Kwa hiyo kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa hiyo katika maisha ya kawaida kabisa ambayo tunaishi nayo, kwa watu ambao walioko kwenye ndoa, inabidi nikuelewesheni kabisa ili muelewe. Hii haipo kwa wanaume wa Kiafrika tu, hapana, wanaume wote, eza ni Mwafrika au ni mwanamume wa nchi zingine. Japokuwa Waafrika tuna asili kwamba damu zetu sisi ni za moto kuliko sehemu zingine kulingana na mazingira ambayo tunaishi, lakini hii inabidi muelewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu kitu kikubwa kabisa ambacho kipo na ambacho tunashindwa kukielewa na ambacho tunashindwa kukielewa ni kwamba hivi vitu vipo kwa ajili ya kukuepusha wewe mwanamume kutokuwa na majanga mengine. Haya, leo hii nataka nieleweshe kuhusiana na hizi kesi za eza ubakaji, au unaweza ukabaka eza ubake mtu mtoto wa jirani, au wengine wanabaka hata watoto wao, au wengine wanabaka hata mabeki tatu. Kwa hiyo nitaelezea ubakaji, nitaingilia pamoja na hata kufanya mapenzi na mabeki tatu wa ndani. Sawa? Haya. Kwa hiyo jamani, kwanza inabidi tuelewane. Katika hali ya kawaida, wanaume wengi sana jinsi tulivyoumbwa, miili yetu inafanya kazi. Yaani ukila tu ukishiba, maisha yakikesha vizuri, ile hamu ya wewe kuwa na kudu, yani kutoa mbegu, ile ipo kwa sababu sisi ni warutubishaji. Maanake wanawake wao ndo wana rutuba, sisi tunaenda kuirutubisha ile rutuba. Sisi tuna mbegu, wao wana mayai. Kwa hiyo katika hali ya kawaida na jinsi tulivyoumbwa, hiyo ni hali ya kawaida kwa mwanamume mara nyingi kuwa na hamu ya mapenzi muda mwingi. Sawa? Yaani kuwa na hamu ya mapenzi muda mwingi, hiyo ni hali ya kawaida. Na kama watu wengi hamjui, lakini kuna hii ni ipo na inajulikana kwamba mwanamume yeye ana uwezo wa kwenda kufanya mapenzi na mwanamke mwingine akamwacha nyumbani mwanamke wake. Lakini anavyoenda kufanya mapenzi kule nje, sio kwamba yule mwanamke anampenda, hapana. Kwa sababu tu yaani ipo hivyo. Haya, kama wewe utabisha au utakuwa tofauti na mawazo yangu mimi sikulazimishi, ila jukumu langu ni kukuelewesha ili usiingie kwenye matatizo hayo mengine ambayo nimeshaelewesha. Hebu angalia, chukua mfano wa mbuzi, chukua mfano wa kuku, chukua mfano wa ng'ombe. Sawa? Na mshaijua ile methali ya Kiswahili ambayo inasema, yani kwenye zizi moja hawawezi wakakaa fahari wawili. Nikimaanisha fahari namaanisha madume ya ng'ombe. Madume ya ng'ombe hayawezi yakakaa kwenye zizi moja hata siku moja, lazima yatapigana. Kwa nini yanapigana? Yanapigana kwa sababu yanagombania umiliki wa wanawake. Sawa? Kwa hiyo utakuta dume moja la ng'ombe lina wanawake hata watano. Dume moja la kuku, jogoo lile lina wanawake hata 40. Lenyewe linawashughulikia wote. Kwa nini? Kwa sababu yeye anao uwezo wa kudumu na wale wote. Kwa kesi ya wanawake hiyo ni tofauti. Lakini labda kwenye kuchepuka hiko ni kitu cha kawaida, hata wao huwa wanachepuka kwa sababu kukaa na mwanamume mmoja miaka mingi, uwezekano wa mtu kuchepuka huo upo. Sawa? Tuachane na hiyo. Kwa hiyo kitu ambacho nakizungumzia hapa ni nini? Tumeshaona katika hali nyingi sana ambazo zipo ni kwamba wanaume wengi wanafikia sasa hatua au hali ya ile mihemko imezidi. Sawa? Mtu anashindwa kuvumilia, labda mke wake yupo kwenye period, kwenye hedhi, Au inawezekana mke wake haipo kwenye hedhi, lakini aidha labda ana shida nyingine yoyote ile, au mke wake hana hamu. Kinachotokea sasa, mke wake anashindwa kumsaidia kwenye tendo la ndoa, yeye anatoka anaenda kutafuta sehemu nyingine. Au wengi kama hawawezi kutoka na kwenda kutafuta sehemu nyingine, wanachofanya ni kutafuta sehemu yoyote iliyo karibu ya wao kuweza kupunguza hamu zao. Sawa jamani? Yes, ya wao kupunguza hamu zao. Sasa hapa kwenye kupunguza hamu zao ndo shida inapokuja, kwamba wanaume wengi chochote kile anachokiona mbele yake anakipitia. Mshaona kuna kesi nyingi sana watu wanabaka nguruwe, wengine wanabaka mbuzi, wengine wanaingilia hadi ng'ombe, wengine yani ambayo mpaka kwenye kidini hiyo unaambiwa mtu akikutwa amemuingilia ng'ombe au mbuzi au nani, hiyo kidini yani wamepata dhambi kubwa sana. Sawa. Hadi kisheria ni kosa, lakini kwa nini bado matendo haya yanaendelea kuongezeka? Yanaendelea kuongezeka kwa sababu asili ya mwanamume ni kutoa mbegu. Akishindwa sasa, akiyaona kitu chochote mbele yake anakipitia. Ndio maana unakuta wanaume wengi ambao wanashindwa kujizuia na wanashindwa kujielewa wanabaka hadi watoto. Tuachane na hii kesi ya kwamba oh bwana, huyu alibaka kwa sababu sijui mambo ya kishirikina. Hapana. Tutakuja kujiongopea tu haya mambo ya kishirikina sijui nini, lakini ukweli unabaki pale pale. Wanaume tunatoa mbegu muda mwingi. Kwa kama tunatoa, yani maana yake hamu zile zipo muda mwingi. Maana yake lazima sisi wenyewe tujiangalie na sisi wenyewe tuchukue tahadhari ili tusiweze kukutana na shida kama hii. Kwa hiyo hapa nakuja kuongelea nini sasa? Kuna kitu inabidi tuwekane sawa. Kwenye hali ya kawaida inakuwa hivyo. Sasa utakuta mwanamume ambaye ameoa, tuachane na hao wanaume ambao wengine hawajaoa, sawa? Inawezekana wengine utakuta labda hela hana, hawezi kwenda kupata nini nini. Tukutane na hao wanaume ambao wameoa. Sawa. Huyu mwanamume ambaye ameoa ana mke wake nyumbani. Sawa. Siku mke wake akiwa kwenye nani tu, akiwa kwenye period au hedhi. Sawa. Kitu kinachotokea ni kwamba anakuwa hawezi kumuingilia. Sawa. Kama hawezi kumuingilia, je, anao uwezo wa muda gani kukaa na uvumilivu wa ile kitu? Sawa. Kwa hiyo hapo ndo shida inapokuja. Hapo ndo shida inapokuja. Yani shida inakuja kubwa sana kwa sababu ni kwamba yeye ili aweze kufanikisha lile lengo lake anatakiwa apate. Sasa asipopata anafanyaje? Asipopata sasa ndo huko akimkuta beki tatu atamshawishi shawishi amlukie. Akimkuta mtoto wa nani wa jirani yake atamlukia. Akimkuta mtoto wa ndugu yake wote ameletwa mjomba sijui nani anataka amlukie. Sawa? Yaani ile ipo, yani ipo hapa mdomoni. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana ambayo unahitajika kuifanya ili uweze kushinda hiyo hali. Sasa kuna masuluhisho ambayo yashatokea na wazee wetu walishatuwekea hayo mazingira. Lakini kutokana na utandawazi pamoja na hii hali ya sisi kujifanya kujua kuliko wao, ndio inakuja saizi kututokea puani. Hebu tuangalie kipindi cha nyuma ilikuwaje. Ukiangalia katika hali ya kawaida, kipindi cha nyuma kabisa ilichokuwa ni kwamba unamkuta babu kama babu ana wanawake 10, ana wanawake 20, ana wanawake 15. Kwa nini? Kwa sababu hali ilivyokuwa ilikuwa ni tofauti, na kikubwa zaidi ambacho kilichokuwepo ni kwamba sio kwamba ile hali ya kuwa na wanawake hao wote ilikuwa ni kwa sababu labda anapenda. Hapana, ilikuwa ipo hivyo kwa sababu ni jambo la lazima. Poa, mambo yanaendaje? Okay. Kwa tatizo ambalo lipo au kitu ambacho kipo ni kwamba wazee wetu walivyokuwa wanaoa wake wengi, walikuwa wanaoa wake wengi kwa sababu walikuwa wanajua ni ile ni jambo la lazima. Sio kwamba walikuwa wanaona ufahari, labda hizo sababu zingine watu wanazozitoa. Jamani, inabidi tuelewe kwanza, kwa sababu kuna muda mwingine inawezekana watu tukawa tunajiongopea na huu sasa na hii nini. Ndio, katika hali ya kawaida ni kweli katika kipindi hiki cha sasa hivi ni hali ngumu sana. Kwa hiyo mtu kuweza kuoa wake wawili kidogo inakuwa ni shida, au wake watatu au wake wanne kidogo inakuwa ni shida, na kuwahudumia wote inakuwa.
Lakini kipindi cha nyuma kile mtu alikuwa anajua tu ana mashamba yake hapo, anaoa wake zake, wote wanaenda kulima shambani. Kwa hiyo kwa nini walikuwa wanaoa wake wawili au wake watatu, wengine wanaoa hadi wake 30? Kwa sababu moja kubwa. Sababu yenyewe ni moja tu. Ni kwamba mwanamme kama mwanamme unao uwezo wa kufanya mapenzi. Hiyo ipo hivyo kila siku. Yep. Japo kuna baadhi wengine hawawezi hivyo, lakini uwezo wa kufanya mapenzi kila siku upo. Au ndani ya wiki kufanya mapenzi hata mara mbili au mara tatu. Haya, ukweli uliojificha ni upi? Ukweli uliojificha, mwanamke hawezi. Yaani mwanamke unaweza kufanya naye mapenzi leo, kesho ukataka kufanya naye mapenzi akanuna. Mwanamke yote yule ninayemzungumzia hapa. Yaani ukafanya naye mapenzi leo, mkafanya mapenzi kweli kweli mpaka wote mkawa hoi. Wewe kesho mashine ikawa inataka, mwanamke yule akanuna kabisa, yani akawa hataki. Najiuliza huyu vipi? Tena huu mfano alishai kutoa, kuna pasta mmoja hivi wa Marekani, anaitwa nani sijui yule, nimemsahau jina lake. Jamaa mmoja hivi big big. Akawa anasema, "Oh, wewe unafanya mapenzi." Kwa hiyo yule pasta akawa anatoa huu mfano. Jina lake nimemsahau kidogo, sio anaitwa nani? Pasta mmoja hivi wa Marekani ambaye ana kanisa lake kubwa sana ambao watu wanaenda kwenye nani. Mara nyingi watu wengine huwa wanahudhuria ibada zile online kama wanavyofanya wengine. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kipo ni nini? Kitu kikubwa ambacho kipo, yule jamaa akawa anaelezea sasa, anasema wanawake wanashindwa kuelewa ukweli ambao upo. Utakuta mwanamume mmeshafanya jana lakini leo anataka tena. Mwanamke akawa ameingia kwenye maombi, anasema huyu mwanamume amepata mapepo, mapepo anamchanganya, yaani tumefanya jana tu, anataka tena na leo. Umeona? Umeona? Anasema the devil is within you. Yaani kwamba mwanamke sasa analalamika kwamba huyu mwanamume ana mapepo. Sawa. Na yeye ni mwanamke wa kirokore, anasema haiwezekani, tumetoka kufanya jana tu na tumefanya sana. Kwa nini leo unataka tena? Unataka tamu tena leo kwa nini? Sawa. Kwa akawa anaelezea kwamba wanawake wengi wanahisi labda waume zao wamechanganyikiwa, waume zao wana mapepo, waume zao wana nini. Lakini wanashindwa kuelewa ukweli mchungu ambao upo, wanashindwa kuelewa ni huo, ni kwamba mwanamume kama mwanamume sio kwamba ana mapepo. Na yule pastor alikuwa anaelezea vizuri tu kwamba sio kwamba ana mapepo, yule hana mapepo, yupo hivyo. Kwa sababu gani? Sisi tuna seed. Sawa? Kwa hiyo tunataka tutoe zile mbegu. Mbegu muda wote zinataka zitoke, muda wote zinataka zitoke. Kwa kama muda wote zinataka zitoke, inatakiwa jukumu la mwanamume yeye na mwanamke jukumu lake kujua huo ukweli. Tatizo nalo ambalo linatusumbua saizi, wanawake wengi hawataki kujua ukweli. Hiyo nao ni shida moja hapo. Wanaume wengi hatujui miili yetu ipoje na sisi wenyewe hatujijui. Kwa hiyo mwisho wa siku tunajikuta tunaingia kwenye matatizo ambayo yanatufanya yaweze kuruin maisha yetu. Haya. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho tunatakiwa tufanye sasa? Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa inabidi ujue kwamba mwanamume kufanya mapenzi leo, kesho, au unaweza kukaa siku moja au baada ya siku mbili kufanya. Hiyo ni kitu cha kawaida. You have to know that. Yaani sio kitu cha kusema kwamba eti labda unatakiwa ufikirie sijui nini, no. Kwa jamani, kitu ambacho unatakiwa kujua ni kwamba yani you don't have, yani hautakiwi wewe ujifiche au usijielewe. Unatakiwa ujue, na mimi nakuelewesheni hapa tupo jandoni, nakuelewesheni jinsi gani mwili wa mwanamume unavyofanya kazi, jinsi gani utofauti wa mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo tukirudi kwenye ule mfano wetu, yule pastor alivyosema vile, akaanza kuwaelewesha wale waumini wake kwamba jamani, mwanamume ndo hapo hivyo. Sasa je, kama mwanamke hawezi shughuli ambayo mwanamume anaifanya, suluhisho ni nini? Tumeshagundua kwamba mwanamume anafanya muda mrefu, sawa. Ukiachana na kufanya muda mrefu, anafanya kwanza muda mrefu, alafu ana hamu ya kila baada ya muda fulani. Sasa je, tunafanyaje ili tujiepushe na haya matatizo ambayo tunayapata na kuweza kuboresha maisha yetu? Kwa hiyo kama kipindi cha nyuma wazee wetu walikuwa wanaoa wanawake 30, 10, 20, wawili, watatu, wanne. Sawa? Sio mwanamke mmoja. Yaani walikuwa wanaoa mwanamke zaidi ya mmoja kwa sababu kubwa mojawapo ni hiyo kwamba kuna muda utafika huyu mwanamke mmoja atakuwa yupo kwenye period. Ni sasa sana mfano nilishai kutoa kwa Wamasai. Wamasai wao wana maboma, mtu anaweza kuoa wanawake hata 6.
Akienda kwenye boma moja akikuta kuna mkuki mbele, hana hata shida. Yaani uzuri wao ni tamaduni yao. Sijajua kwa hivi tunavyoelekea, kwa sababu nao wanashaanza kujichanganya changanya na nani, na sisi Waswahili hatujui, na sisi Wabantu hawa sijui kama wanaweza wakanini. Tamaduni yao wao hawana wivu. Yaani wapo hivyo. Okay, hiyo ipo kwenye video nyingine mtaenda kuitafuta. Kwa hiyo kitu ambacho kipo ni nini? Kitu ambacho kipo ni kwamba huyu akiwa kwenye hedhi kwa mfano, huwezi kumuingilia, unaenda kwa mwanamke mwingine. Au kwa mfano huyu analea, sawa, au ametoka kujifungua. Ona zani akitoka kujifungua kinachofuata nini? Akitoka kujifungua jamani, hauwezi wewe kufanya naye mapenzi labda mpaka miezi miwili imepita au mwezi mmoja na nusu au mwezi, yani hivyo yani. Maana yake anakuwa haipo vizuri. Si unajua kujifungua nao kuna tofautiana kati ya mtu na mtu. Kwa hiyo ili uweze wewe kujiepusha, sasa ndani ya mwezi mzima ule mzee hujapiga mzigo. Yaani unadhani kitu gani ambacho kinatokea? Sawa. Kitu gani kinachotokea hapo? Kama sio kwenda kumpalamia nani beki tatu. Kama sio kwenda kumbaka mtoto wa nani wa shemeji yako. Kama sio kwenda, kwa hiyo umeona, kama sio kwenda kupalamia mbuzi kwa mabandani, unaenda kumshughulikia mbuzi. Kwa hiyo ili kujiepusha na hivyo vitu vya udhalilishaji na kuyaharibu maisha yako, weza kwenda selo au wapi. Unachotakiwa wewe kufanya au unachotakiwa kukiangalia kwa makini zaidi ni kwamba uwezekano wa tatizo hilo kutokea upo. Kwa hiyo inabidi ujilinde wewe mwenyewe. Na njia moja hapo, hapa sasa nataka nitoe nani? Kuna mfano kabla sijatoa, kuna mfano mmoja ambao nilihadisiwa ni kwamba jamaa mke wake alikuwa ametoka kujifungua. Ametoka kujifungua hata miezi miwili haija. Yaani hata wiki mbili hazijapita, mchizi akawa anataka nani? Anataka mzigo. Umeona? Anakamata mke anataka kumshughulikia. Mke akawa anapiga makelele, "Ya, unaniua. Jamani ananiua, baba nani? Nimefikiri na wiki mbili jamani sasa sijapona." Sasa yeye jifikirie, mtu ametoka kujifungua wiki mbili, maana yake hata kule chini yule mwanamke yenyewe bado kumetanuka ni kukubwa, lakini mtu anataka kushughulika pale pale. Maumivu bado, yani mwanamke hata ule mwili wenyewe kukaa vizuri. Ndio ameshakatakatwa na maji, lakini bado jamaa anataka kuingiza mule mule. Kwa nini anataka kuingiza? Sababu moja hapo alikuwa hana sehemu nyingine. Kwa hiyo jamani, mkubali mkatae. Kukubali inakuwa ni rahisi kwa wale watu ambao wanakataa, either dini inakusababisha ukatae, au kuna mila nyingine mpya imekuingia, au usomi mwingi umekuingia, au unajifanya mtu wa gender equality. Kitu kitakachokuja kukutokea usije kuwalaumu watu wengine, kwa sababu hiyo shida ndio inatokea hapo. Kwa hiyo kitu gani ambacho tunatakiwa tufanye? Kitu cha kwanza, yani inabidi tu, hata kama hauna uwezo wa kuoa, sawa, hata kama hauna uwezo wa kuoa, unatakiwa uwe na hata ile sehemu ya pembeni. Nimeshasema toka mara ya kwanza jamani, si support mtu kuchepuka au mtu kufanya na nini, lakini uhalisia ndio huo. Wazee wetu walishaona hayo, yani walishaona hivyo. Kwa hiyo sisi kitu ambacho tunakifanya ni kwenda kinyume nao. Tunajiona sisi tumeelimika sana, sisi tuna elimu sana, sisi tunajua sana. Na ukikutana na wanawake wa sasa hivi sasa wanajifanya wanavyokuwa na wivu, hapo ndo shida inapokuja. Maisha sasa hayawi bora, maisha yanakuwa balaa, na ndo kitu kinachotokea. Kesi zinakuwa nyingi, watu wanabaka, watu wanaua, watu wanafanyaje, yani ni kwa sababu hiyo, ni kwamba tumeshajiona sisi ni bora zaidi kuliko wale wazee wetu, sisi tunajua zaidi kuliko wale wazee wetu. Kinachotokea ni nini? Kinachotokea makesi sasa ndo yanazidi kuongezeka. Na nimeshasema toka mara ya kwanza, sio kwamba kipindi hiko cha nyuma hizo kesi zilikuwa hazipo, hapana, zilikuwepo, ila wingi wake ulikuwa sio kama wa saizi. Tukiachana na watu na pointi nyingine, watu wanasema sijui mitandao ya kijamii inasababisha hizi kesi kwa sababu tuone, lakini hapana. Tamaduni zetu zimesha kuja kuchange, zimekuja kubadilika. Zimebadilika na kukua zimebadilika. Kwa hiyo kitu kinachotokea ni kwamba hata vitu vingi navyo vinabadilika. Na balaa ndo linakuja hapo, kwa sababu tumeshindwa kuendana na uhalisia ambao unatakiwa uwepo. Kwa hiyo jamani, unachotakiwa kufanya ni nini? Unachotakiwa kufanya cha kwanza, lazima kama utakuwa na uwezo, oa mke wa pili. Yes. Kama utakuwa na uwezo, kama unaona labda dini yako haikuruhusu, basi unatakiwa uwe na sehemu ya pembeni ya siku huku mambo yamekaza, uende huku kupunguza. Kwa sababu usipokuwa na hiyo sehemu, kitu kinachotokea my dears, lazima tu utakuja kufanya tukio la ajabu. Yaani hiyo ipo hivyo, lazima utakuja kufanya tukio la ajabu. Na kwa nini utakuja kufanya tukio la ajabu? Kwa sababu umekiuka ule utaratibu. Unajua kuna kitu wanaita nini?
Natural law. Hiyo natural law ukiepuka, yani kitu ambacho kipo wewe utakuja tutashangaa na unaingia kwenye mikenge ambayo haipo. Sawa jamani? Kwa hiyo lazima yani wewe tafuta sehemu kama moja, kama mbili, kama nini, yani wewe tafuta sehemu ya kujipozea. Sawa? Yani ipo hivyo, yani ipo hivyo. Hiyo usijidanganye ukiangalia mapenzi sija kwenye tamthilia huko sijui nini. Maisha halisi hayapo vile jamani. Tusijidanganye hivyo. Wanaume sisi wenyewe tunajijua tupo vipi. Kuna interview moja alikuwa amefanya nani, na hisi ndio hiyo ambayo ilisababishwa hadi Wasafi TV kupigwa fine. Alikuwa amefanya kwenye kipindi cha Women Matters Dr. Mwaka. Zipo mbili. Sasa hii ya latest ukiachana na ile ya sawa, hii ndio ilisababisha wanani wapigwe fine, walipigwa fine kama milioni 5. Lakini mule Dr. Mwaka aliongea vizuri sana. Nendeni mkaitafute hiyo. Nimewapa nani shavu Wasafi. Nendeni mkaitafute muone. Yaani ameongea vizuri kweli kweli. Na ukweli ndio huo. Yaani tusijidanganye jamani. Yaani tuachane hayo mambo. Wewe uwe mlokole, wewe si uwe Mkristo, huwezi unasema sijui hatuwezi kuoa wake wawili. Guys, ukweli ndio huo, hata kama hautoweza kuoa mke wa pili, kuchepuka kupo pale pale. Usipochepuka, yaani utashangaa tu, unashangaa umekamata nani beki tatu umepiga. Mpaka unajiuliza imepigaje? Hapana, yani ni iko ni kitu cha kawaida, kipo mwilini. Tuachane na hizi dini ambazo zimekuja zinasema oh bwana mke mmoja si nini. Mimi si criticize dini ya mtu wote, lakini mimi nakupa ukweli ambao upo. Hata hizo dini zenyewe ukiangalia hao manabii wa zamani walikuwa na wake, huyo nani Suleiman alikuwa na wake wangapi? Alikuwa na wake si 300, masuria 700. Unajua maana yake nini? Masuria maana yake ni wale wanawake ambao walikuwa wanamsaidia nani? Walikuwa wanamsaidia malkia. Sio kumsaidia kumfulia nguo, hapana. Kumsaidia kwenye tendo la ndoa. Na yeye alikuwa ni mfalme. Ni sawa sana mfalme Mswati ule wa Uswatini. Sawa. Kitu ambacho kinatokea ni nini? Yeye amenani, yani sheria ni kwamba nani mfalme anatakiwa aoe mwanamke bikira kila mwaka. Kila mwaka anatakiwa aoe mwanamke bikira. Ndio ameoa wanawake wa saizi 13. Japokuwa ndio inakuwa ni kazi ngumu sana kuwaridhisha wote, kwa sababu muda mwingine unaweza kupiga raundi afu kuna mmoja utakuwa unampenda sana kuliko wengine, lakini kitu ambacho kipo ndo iko au yule mfalme Suleiman alikuwa hivi. Yakobo mwenyewe alikuwa na wanawake wawili. Kwa hiyo sasa jamani, mimi siwezi kuongea sijui nini na nini, lakini sitaki kuzinani imani za watu. Dini ya Kiislamu imeona, yani iko kitu imekiona, na uzuri hawajaleta unafiki kwenye hilo. Wameambiwa kabisa jamani, mwanamme oa wake wawili ukiweza mpaka wanne. Kwa sababu anajua kuna watu wana uwezo na yani katika hali ya kawaida mwanamme wa kawaida upo hivyo. Basi ndio okay, maisha magumu yamekuwa nini, hatuwezi ndio kuweza labda kunani hivyo. Basi kama hatuwezi, hebu tujitahidini. Ndio hatuwezi, hebu basi tujitahidini, tufanyaje? Uwe na sehemu ambayo ya kujipozea. Usipokuwa na sehemu ya kujipozea, shida yoyote itakayokuja mbele yako itakukumba na hautokuwa na sehemu ya kutoka. Sawa? Yaani kubwa ndo hiyo. Yaani hamna excuse hapo. Wewe fanya unaloweza, lakini ukweli utabaki pale pale. Mwanamme kuwa na mwanamke mmoja ni jambo la kawaida, lakini huwezi kufanya naye mapenzi mwanamke mmoja huyo huyo mpaka kipindi labda akiwa yupo kwenye hedhi yake au yupo analea. Wewe unadhani kinachotokea nini? Sasa mimi nashangaa muda mwingine ukutana mimi kama kuna mke wake yule nani Kevin Hart, licha analalamika nilipokuwa nalea mume wangu alichepuka. Sasa wewe unaweza kumsaidia mmeo kipindi wewe unalea? Kitu ambacho kipo ndio unakuja kuona mambo ya utandawazi na uzungu yanavyotuharibu. Kwamba eti mimi nilikuwa nalea mume wangu alichepuka. Iko ni kitu cha kawaida. Yaani wanawake wapumbavu ambao hawaelewi ndio utakuta kama hivyo wanaenda kucomplain. Sasa kweli kama kweli mwanamume wako alichepuka ulivyokuwa unalea, achana naye basi. Ondoka. Nenda kakutana na mwanamume mwingine ambaye hawezi kuchepuka. Ukiona mwanamume hachepuki, ujue wewe na matatizo. Yaani wanaume ndo tumeumbwa hivyo. Kwa hiyo weza ukatae, weza ufanyeje. Hiyo ni juu yako. Ila unachotakiwa kufanya ni kujiwekea mazingira ambayo hayatokupelekea upate matatizo aidha ya kubaka na kufanya nini, kujidhalilisha kwa wadada wa kazi nini na nini. Tafuta sehemu wewe unajipoza. Hali ndio ipo hivyo. Ukishindwa kuoa mke wa pili, mke wa tatu, tafuta sehemu nyingine, wewe unapunguza hayo mambo. Ukishindwa hapo, utakuja kuona maisha yako atakavyokuwa. Okay guys, have a nice day. Tutaendelea na vitu vingine huko mbeleni.